Be fire, let there be power. I declare by the power in the name of Jesus Christ. Hiyo ndio siku ambayo mambo yalibadilika pia. Anytime neema ya Mungu inafika, lazima mabadiliko yaanze kuonekana. Na leo hii kuna mtu anabadilikiwa na maisha. Ngojeni mtaona tu. Leo hii kuna mtu anabadilikiwa na maisha. Kuna ngome zinaenda kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana, na zianguke na zikwishe. Kuna watu leo hii wataondoka ndani ya maisha yako na utamuona Mungu. Wakati mfalme Uzia alianguka, hapo ndipo Isaya aliweza kumuona Bwana. Kuna watu hawajawahi elewa. Tulipokuwa tukifundishwa theology, tuliambiwa haikuwa na mambo mengine ya kiroho, alikufa kifo ya kawaida. Hakuna mfalme ukufa kifo cha kawaida. Andika hiyo uelewe. Hakuna mtawala hufa kifo cha kawaida. Anytime mfalme anakufa, it is a new dispensation. Hivyo wakati Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana. Isaya ni mtawala mkubwa katika unabii, na Uzia naye ni mkubwa katika utawala, na hakuna mtawala utawala bila waganga ama manabii na makuhani. Kwa hivyo any departure of a king is a departure of a certain season. It's a new dispensation as well. What am I saying? Kuna watawala ambao wamekalia anga zenu na maana wameshindikana kwa wale ambao ni wa kitambo. Leo hii wakati umefika wa kuelewa jinsi ya kuwapinga na kuwapiga. Sema kupinga na kupiga. Haleluya! Ili neema ikaonekane, ili Mungu akatende, ili ngome zikaanguke, ili watu wakajua kuna Bwana anayetenda mambo makubwa na ya ajabu. Leo lazima ieleweke Mungu wa ukweli ni mgani? Mungu wa ukweli ni mgani? Katika jina la Yesu Kristo kuna neema inashuka in the name of Jesus Christ. Maombi lazima iombwe na fasting ni kitu cha maana. Kwa nini Yesu aliomba? Kwa nini Daniel aliomba? Kwa nini akina Paulo aliomba na kufunga? Ni kwa sababu kuna siri katika hali ya kufunga, mahali ambapo nguvu inatokea. The Bible says, and from your bellies shall flow rivers of living waters. Kwa hivyo your bellies lazima ziwe sensitive kwa neema ya Bwana. If your belly cannot withstand hunger for the kingdom, hunger for the word of God, lazima ujue ya kwamba there will be no flow of the rivers of living waters. Kwa hivyo mtu yote ambaye ni wa maombi huwa ana prepare the bellies towards yielding the rivers of living waters. Kwa hivyo leo hii naomba ya kwamba kuwe na mtu ambaye ako tayari kuamini Mungu ya kwamba my bellies shall flow rivers of living waters. Na njia moja ni fasting, not feasting. The more you feast, the more you become human. The more you fast, the more you become the inner man. Unavyoomba na kufunga, the more unazidi kuwa mtu ambaye wako wa ndani anainuka, wako wa kiroho anainuka. Haleluya, anainuka. Ombi langu ni kwamba kuna mtu hapa atakuwa anainuka, anakuwa mashine ya kuomba, anapigana vita bila kuogopa. Unafunga siku kadhaa, unamwita Mungu na njia zile ambazo naenda kufundisha leo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akakutwa na wanafunzi waliong'ang'ana sana kutoa pepo, maana aliwaambia nendeni, nendeni mkatoe mashetani. Sasa mko attachment ama mko internship na akawaambia mtapata kila kitu huko, hata hakuna haja ya kubeba kitu, mtapatiwa. Endeni mkatoe nini? Madimoni. Endeni mkatoe mashetani. Wakatumwa attachment. Unajua mtu akiwa attachment ni wakati wa kuanza kuexperience the reality of life. Walipotoa ilikataa kutoka, ilikataa kutoka. Wakajaribu, wakajaribu, come out, come out, fire, ilikataa.
Wakaenda wakamuuliza mwalimu, Rabbi, ni nini kimefanya sisi tumeshindwa kutoa hizi mashetani? Na wewe ukitoa tu inatokaga mara moja tap, mara moja tap, inatoka. Akawaambia in Matthew 17 ya kwamba then the disciples, verse number 19, the disciples came to Jesus privately. Hata wangeuliza mbele ya watu, maana ya aibu. Walienda kwake polepole wakamuuliza, why could we not cast it out? Jesus said to them, because of your unbelief. Sema unbelief. For assuredly I say to you, if your faith is a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. However, ama mark you, ya kwamba this kind does not go out except by prayer and fasting. Kwa hivyo kuna zile ambazo utasukuma kama milima, utasukuma, lakini amesema ya kwamba kuna zingine zinahitajika the bellies of the living waters. Upunguze chakula, uongezee mito ya kusukuma. Hallelujah. Are you understanding? Upunguze cholesterol, uongezee chemichemi za uzima. Maana wakati maji yamekuwa mengi, ukame inaondoka, neema inakuwa nyingi ya sukuma milima. Hallelujah. Ombi langu ni kwamba leo utaelewa siri ya kufunga na kuomba, ili kile ambacho haujakuwa ukielewa unaanza kukielewa, because life is spiritual. Hallelujah. Life is spiritual. Maisha ni roho. Hata kama hujawahi elewa, ujue leo ya kwamba maisha ni roho. Maisha ni roho. Na kwa nini watu wanapingwa wakati wa kuomba na kufunga? One, hiyo nimekuambia, maisha ni roho. Maisha ni roho. Kwa hivyo roho upinga roho. Roho upinga roho. Haleluya. Roho inapinga roho. Number 2, lazima adui azuie sana kuinuka kwako. Maana kama wewe ni genuine Christian, kuinuka kwako ni itirafu kwa ufalme wa giza. Anytime Kristo wa kweli ameinuka, ufalme wa giza umeingia katika tocha. Anytime Kristo wa ukweli ameinuka, hapo ndipo ufalme wa giza unaanza kuhangaika. Wakati Joseph aliinuka, ilihangaika. Wakati Daniel aliinuka, ilihangaika. Wakati Paul aliinuka, ufalme wa giza ulihangaika. Ombi langu ni kwamba leo kuna mtu ambaye atainuka ili ufalme wa giza uhangaike na Mungu aweze kuinuka, ili kile ambacho hakijawahi onekana kianze kuonekana sasa. Naona chemichemi za maji ya uzima zikibubujika ndani yako. Kuna watu watapona maana umeitwa. Kuna watu watainuka maana umeinuka. Kuna watu wataabudu Mungu maana unamwabudu. Ombi langu ni kwamba leo hii kile ambacho shetani amekataa, leo Mungu atapiga muhuri katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema leo, sema leo,